Kwema?
Naenda.
Amshukuru Mungu.
Naona sura yake inaonyesha kwamba kila kitu kiko sawa.
Maisha magumu.
Maisha
Kawa kawa. Ehe, twende baba.
Sawa bwana. Hongereni kwanza wana Lunyasi, naona mmetoa kocha bora wa mwezi na mchezaji bora wa mwezi Jean Charles Ahoua. Au Jean Charles Ahoua mchezaji bora wa mwezi, coach Davis Fadlu kocha bora wa mwezi. Tuanzie hapa. Unahisi mlistahili ama tayari mzani ameshaanza kubalance?
Ukiangalia namba za Jean Charles Ahoua zinakushawishi na kwamba bodi ya ligi au TFF walikuwa wamefanya vitu sahihi, kwa sababu mechi ni mbili na tunaenda kwenye kanuni kwamba kila mwezi TFF bodi ya ligi watakwenda kumtangaza mchezaji bora na meneja bora wa uwanja, hali kadhalika pia na kocha bora. Kwa hiyo haijalishi ligi ina muda gani, kwa sababu wenzetu wale ambao Dar es Salaam Young Africans, Coastal Union na Azam walishindwa kuendana na ratiba ya TFF au bodi ya ligi kwa sababu ya majukumu ya kitaifa ambao walikuwa nayo. Kwa hiyo hawa ambao walikwenda kuanza wakacheza mechi mbili ambazo ndo zimekwenda kuamua kocha bora, mchezaji bora. Wamedeserve. Ukimwangalia Charles Ahoua amecheza mechi mbili katika magoli 7 Simba ambao amekusanya, yeye amehusika katika goli 4. Assist 3, goli 1, mechi mbili. Kocha amehusika kwenye mechi zote mbili, clean sheet zote mbili na idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo mimi so far nimeona wamedeserve kuwa kocha bora Fadlu Davids, hali kadhalika na mchezaji wake Jean Charles Ahoua.
Kulikuwa kuna minong'ono kuhusiana na kile ambacho kimefanyika. Kama unavyojua hizi tuzo huwa hazimwachi mtu salama, lazima zitaibuka na lawama. Kuna watu wanasema kwamba kwenye mechi kati ya Young Africans na Kagera watu walishangaa kumuona Kapama kuwa man of the match ili hali timu yake imepoteza. Unahisi walifanya vile kama upendeleo ama kuna kitu cha ziada ambacho walikiona?
Mtu ambaye anaongea lugha kama hiyo ni mtu labda tunaweza kusema kwamba anatumia sana kuangalia opinion pasipo kuangalia fact ya mpira, kwa sababu mpira una taratibu zake. Mwangalie mtu kama Matampi, Ley Matampi amekuwa golikipa bora wa ligi yetu NBC msimu ulioisha na timu yake imeshika nafasi ya 4. Kwa nini amekwenda vile? Namba zilikuwa zinaongea, mchezaji ambaye alikuwa amenusa hatari nyingi zaidi kwenye ile mechi ni Kapama. Kwa hiyo alideserve kuwa mchezaji bora ile mechi, alifanya tenti nyingi za kuweza kwenda kuisaidia timu yake. Mwangalie mtu kama Ramadhan Chalamanda, alicheza vizuri, ameonyesha save, ameenda kuisaidia timu yake kuokoa michomo mingi sana. Na mimi hata kama angechaguliwa Ramadhan Chalamanda siku ile mechi, wala nisinge doubt yoyote. Okay, kuna maneno tu watu wanakuwa wanapenda kuongea sana ushabiki pasipo kuangalia engo ya mpira jinsi nasema nini. TFF na ligi na TFF na bodi ya ligi wame kabla haijaanzishwa hii ligi walikaa na baadhi ya kila timu na ofisa wa kila timu wakajaribu kuangalia tunaendana na mfumo gani ligi tunaoenda kuanza msimu huu, na wakakubaliana kitu gani cha kwenda kukifanya, kwamba tunakwenda kumtangaza mchezaji bora kila kwenye mechi na mwisho wa mwezi, si ndivyo? Huo ni utaratibu ambao sasa hivi wameongeza ili kuwa motivate wachezaji wafanye vizuri zaidi. Kwenye kila mechi wanaenda kutoa tuzo ya mchezaji bora ambaye amehusika kwenye ile mechi na pia kwenye mchezaji bora wa kila mwezi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo hata kama timu ligi yetu imeanza tarehe 16 ya mwezi wa 8, ni muda mchache mpaka leo tuzo zinakwenda kutangazwa. Lakini lazima tuendane na ile kanuni ambayo TFF wamefanyaje? Wameitangaza. Hawawezi kwenda nyuma au wakaiacha kwa sababu eti tumecheza siku kama 15 tu. Si ndivyo? Lazima waendane nayo kulingana na matakwa ya kanuni zinavyotaja. Kwa hiyo kuna wengine bado wamecheza mechi mbili, wengine wamecheza mechi moja. Kwa hiyo ule muda wa mwezi umeshafika. Lazima kanuni iende ikaangaliwe kwa engo pana zaidi. Na hawa walio deserve kutangazwa lazima tulizike na kitu ambacho kimetokea.
Sasa Bwana Sam, zimeibuka story kuhusiana na mchezaji wenu ambaye mlimtangaza, mlimsajili mkamtangaza, lakini mpaka sasa hajacheza ndani ya Simba, LAMECK LAWI.
Naam.
Inasemekana LAMECK LAWI mechi inayofuata anaweza akacheza dhidi ya Coastal Union, lakini Simba bado msimamo wenu ni ule ule kwamba yule ni mchezaji wenu. Unahisi kinachofanyika labda ni kumkomoa mchezaji ama bado klabu inatakiwa kuzingatia sheria na kanuni ambazo amejiwekea?
Sakata la LAMECK LAWI lipo hivi, baada ya TFF kuunda kamati ikaenda kuwateua watu ambao wameenda kukaa na kutoa judgment ya ile hukumu. Ina maana kinachofuata Ni wao wenyewe mamlaka ya Simba na management ya Coastal Union wamepewa mamlaka ya kuamua nini kifanyike juu ya mustakabali mzima wa LAMECK Lawi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa uongozi wangu ni smart, na swala la Lawi sasa hivi Simba wakisema kwamba waendelee kumkazia itakuwa ni swala ambalo kwamba linatugharimu sisi kama taifa zima. LAMECK Lawi ni kijana wetu, ni mzalendo, si ndivyo? Na mbadala wa yule LAMECK Lawi nafikiri ni Hamza pale Simba Sports Club. Baada ya kuingia kwenye sakata ikaonekana kwamba Simba tuna mahitaji makubwa sana na LAMECK Lawi, na kama ameshaingia kwenye dosari kama ile sitofahamu, tukafanya placement yake nani ya Hamza. Kwa hiyo mimi nafikiri kama sasa hivi viongozi wangu ni smart, wanaweza kufanya jambo hili likaenda likawa mwisho, ili na mchezaji akafanya maamuzi yake kwa sababu ya maisha yake na kwa taifa pia, si ndivyo? Kwa ustawi mzima wa taifa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa Simba wakiendelea kumng'ang'ania LAMECK Lawi, bado Simba pale kuna wachezaji zaidi ya watano kwenye nafasi yake, wanne, si ndivyo? Kwa hiyo mimi naamini wangefanya ustaarabu kama wengine waliofanya ustaarabu kwa nani? Kwa Yusuf Kagoma. Mimi ningefurahi sana kwa sababu wewe kama unapewa msamaha, kwa nini na wewe usitoe msamaha? Kwa hiyo mimi naomba viongozi wa Simba mwachie LAMECK Lawi aende kwenye kikosi chake, ajaribu kuangalia tena changamoto nyingine, na sisi tuendelee kusema kwamba tumemsamehe yule kijana kwa yote ambayo yametokea, yeye LAMECK Lawi pamoja na uongozi wa Coastal Union, kwa sababu sisi ni binadamu. Hamna binadamu mkamilifu chini ya jua. Kwa hiyo mimi nawaomba viongozi wangu ni smart, ni waredi kwa hili ambalo linaendelea, wamruhusu tu LAMECK Lawi aendelee kuangalia maisha yake na familia yake, na pia kwa maslahi makubwa ya taifa letu.
Lakini watu wanasema busara ni kama vile inaanza kuendesha mpira badala ya sheria na kanuni.
Of course, kwa sababu kilichotokea haya yote, Simba kama angetia mzigo milioni 200 siku ile ile, mimi nafikiri haya yote singetokea. Kwa hiyo uzembe unaonekana katika sehemu nyingi. Unaweza ukakuta Coast wana uzembe, Simba Sports nao ni wazembe. Siku ile ile waliokubaliana, Baada ya Coast kutoa go ahead kwa mchezaji, wakamwambia bwana, nenda kakutane na hao watu, sisi tayari kuna ofa imekuja.
Wakaweka mzigo.
Siku ile Simba ni klabu kubwa bwana, milioni 200 wanajitafuta wiki siku 10, sio kweli. Ina maana wange siku ile ile ambao LAMECK Lawi walikaa na uongozi wa Simba wakakubaliana kila kitu na akachukua baadhi ya pesa. Siku ile Simba ilikuwa inatia 200 ba. Mimi nafikiri leo sasa hivi LAMECK Lawi tungekuwa tunamuona hata kwenye timu ya taifa.
Acha bwana.
Ah, kwani huyo Edwin Balua amecheza mechi ngapi babu? Sikacheza mechi mbili tu umemuona pale timu ya taifa. Sikakiwacha?
Lakini dirisha dogo tulimuona.
Ah, hajamshawishi kocha kama sasa hivi. Sasa hivi kocha yoyote. Umeona bwana, wakubwa wameachwa, amechukuliwa Edwin Balua. Wameachwa. Kuna kitu ambacho amemshawishi mchawi, si ndivyo? Morocco amependa kuona kiwango cha udogo ni kizuri, si ndivyo? Kuna wachezaji wengi wamedeserve. Kuna mtu mmoja ni mchezaji mmoja wa nani wa Pamba. Jiulize ni kwa nini haraka haraka amekuja pale. Mapema kwa nini amekuja? Kwa hiyo ni kiwango ambacho kinaenda kumshawishi kocha, kwa sababu kila mechi mimi naamini Morocco huwa anaifuatilia, kwa sababu kwa maslahi mazima ya taifa, kwamba kijana gani ambaye ameimprove kuja kwenye eneo fulani. Kwa hiyo mimi ninamshukuru kocha wa timu ya taifa kumchukua Edwin Balua ili na yeye aonyeshe kile kitu alichokionyesha Simba Sports, ili tuwe mategemeo makubwa sana na kijana wetu.
Kwa hiyo tuseme kwamba ni rasmi sasa watu waanze kutumia busara, tuweke kando sheria na kanuni.
Ndio maana ile swala ile bodi ya nidhamu ilishindwa kwenda kutoa maamuzi. Wakaiona hii ipo kirafiki zaidi, acha tuwarudishe wenyewe, watajuana wenyewe, kwa sababu ya kuna swala jingine, yani amini sio, kuna swala lolote lile linahitaji busara, sio nguvu.
Watajua kama walifanya kwa Awesu
Saa nyingine unaweza ukakuta sehemu pesa haifiki, inatakiwa imani na upendo ndio uende ukakae pale. Sheria zipo, lakini ukuta hapa hapana. Hebu kakaeni kidogo muelewane, alafu then mtu mjitupe jibu. Kwa hiyo sasa hivi kinachohitajika ni Simba au Coast kurudisha mrejesho TF. Bwana, tumekubaliana mchezaji aende huku. Basi familahi TFF anatia saini, biashara imekwisha. Mapema tu.
Lakini mbona kwenye masuala ya kifedha kama vile Simba ama tuseme hivi vilabu vikubwa viwili Simba na Yanga, wachezaji wa ndani kwenye masuala ya fedha wanatoa nusu nusu. Naona hili swala kwa Mwenda na Singida inakuwa ni hivyo hivyo, lakini kwa wachezaji wa kigeni mchezaji atii mguu mpaka alipwe asilimia zaidi ya 90.
Of course hii ni kanuni hata kwenye hata wachezaji wa nje. Hii ni kawaida. Inategemeana na wewe umeusoma mkataba unasemaje.
Naomba kubaliana nao.
Umekubaliana vipi? Kwa hiyo unaweza ukausoma Baadaye nje wakaenda kakushika watu masikio. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tofauti ambavyo vinakwenda tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naamini ambacho kinaendana, kinacho trend sasa hivi mitandaoni ni Israel Mwenda akae na management. Aidha kuna kitu ambacho kimekwenda sintofahamu. Mimi naamini kila kitu kinaongeleka. Aidha kama tumeona mitandaoni ni kweli ambacho kinaongeleka kwenye mkataba ambao baina ya watu wawili, uongozi na Mwenda, kwamba Mwenda tayari ashachukua 140 bado 60. Kwa hiyo mimi naamini ni kitu cha maelewano, wamuite kijana wakae naye chini. Kama yeye mwenyewe amesema kwamba ni ngumu tena kurudi, anahitaji kuvunja mkataba. Sasa sijajua ameenda mbali zaidi kwa sababu hamkomoi mtu. Aidha anajikomoa yeye. Kukaa msimu mzima mpaka mwakani kidogo inaleta changamoto, kwa sababu unaweza ukasema uondoke, wale wasikupe barua. Kwa yote kwa yote ina maana ni mvutano. Kwa hiyo mimi ninachomuomba, ile ni kazi yake na yeye ndo aliamua kwenda Singida baada ya kuwaomba viongozi wa Simba kwamba jamani, mimi nimepata timu, naombeni nilipe ile, maana baada ya yani sijui ana matatizo gani yule naye. Yaani analipwa hela miaka miwili hapo hapo amerudi akamwambia bwana, mimi kuna timu nimepata, kwa hiyo nahitaji kurudisha ile pesa. Akamwambia it's okay. Simba ni klabu kubwa.
Sasa aliona hana nafasi ya kucheza.
Hapana, Israel Mwenda alikuwa anacheza. Useme kwamba ndio hivyo kwamba hawa watu ambao wanawazunguka wachezaji. Mimi naamini kidogo kuna vitu ambavyo labda either wanapoteza au wanatengeneza. Mimi naamini hili litakwenda kuwa mwisho. Israel Mwenda ajaribu kuwa mstaarabu. Wale ni klabu, hakuna mchezaji mkubwa juu ya klabu. Ajaribu kufanya ustaarabu, awe na nidhamu, aende akakae na uongozi, aangalie kuna sehemu gani aidha uongozi ulikosea au yeye alikosea, wayaweke sawa ili maisha yaendelee.
Kwa hiyo kuna haja ya kukaa chini wazungumze.
Naam, kwa sababu hata msemaji wa Singida aliongea hivyo kwamba tunahitaji kweli mchezaji tumuite arejee kambini, kama kuna vitu ambavyo tumevikosea au yeye kakosea, tunaenda kuviweka sawa. Ndio mustakabali wa watu wastaarabu, wanaenda kuyaweka mambo kistaarabu na wala si ugomvi. Huu ni mpira.